Mtu wa Mungu, nakujia tena kwa neno la Mungu nikiongea kipande cha pili ama part 2 ya ujumbe huu. Maendeleo yameleta kilio, mkanganyiko duniani. Maendeleo yameuchanganya ulimwengu. Sasa haeleweki mlokole ni nani, mpagani ni nani. Leo ulokole ni minyimbo, ni mipambio. Ulokole tena sio tabia, sio mwenendo mpya, sio wale watu ambao walikuwa radhi kupata hasara fulani ili walinde hatima zao, walinde mwisho wao. Leo ulokole ni aliye juu mfuate huko huko, jicho kwa jicho, jino kwa jino. Yote haya kama ukujua ni madhara yaliyotokana na kitu kinachoitwa maendeleo. Ndicho kilichosababisha hata kinachoitwa uponyaji au upako uwe ni upako feki. Matangazo ya watu kuponya magonjwa yanaendelea kuwa mengi, ndivyo wagonjwa kuanzia wale wale wanaoombea na wanaoshiriki makanisa hayo ndo wagonjwa namba moja, wenye shida namba moja na wenye matatizo namba moja. Hii ni kwa sababu maendeleo inadhaniwa, hata wewe bila shaka mwenzangu na mimi uliwahi kuishi. Nadhani nikija kufikisha umri fulani wa miaka 40, miaka 50, miaka 60, nitakaposoma sana, nitakapopata fedha sana, nadhani nitakuwa karibu sana na Mungu. Lakini kilichotokea ni tofauti kabisa. Ni kwamba Mungu kwanza haongezeki, wala utamu na uzuri wake hauongezeki kwa sababu ya wingi wa mali ya mtu, ya usomi wa mtu, ya utajiri ama umri fulani wa mtu kuongezeka. Mungu anapatikana mahali anapotafutwa, yani kwa mtu aliyepondeka moyo, kwa mtu aliyenyenyekea, kwa mtu aliyekana nafsi yake, anaona nafsi yake si kitu cha thamani. Huyo ndiye Mungu huonekana, bila kujalisha ana hali gani, ana umri gani, alimadamu ana uwezo wa kujua mema na mabaya, bila kujalisha ana uwezo kiasi gani. Na Mungu kwa taarifa yako alionekana kwa wanyenyekevu. Nakikumbuka kipindi cha baba zangu ambao walivaa koti la mpasuo, kuliwahi kuonekana wokovu, iliwahi kuonekana tofauti ya mlokole na mpagani. Nakumbuka kipindi cha baba zangu wa imani ambazo walihubiriana wakiwa chini ya miti, wakiwa kwenye nyumba fulani dhaifu, uliwahi kuonekana wokovu. Leo kitu kinachoitwa maendeleo kwenye mijumba yenye marumaru, kwenye migorofa, ni upagani mtupu, ni maisha fulani ambayo haeleweki. Ujue kwa nini maendeleo yamekuwa adui ya ustawi wa roho ya mtu, na baadaye yamegeuza kimekuwa kilio kila kona, kilio kila jamii, jamii inalia. Ujue kwa nini maendeleo yamekuwa sababu ya kilio kila kona? Ni kwamba kinachotafuta sasa kanisani, wanatafuta wasomi, wanatafuta watu wenye umri mkubwa, wanatafuta wenye mali, ndio wanaopewa nafasi za mbele. Watu hawa kiujumla, kwa asili Mungu hatembei na watu wa aina hii. Kwa asili, naomba nirudie hapa, kinachotafutwa sasa kanisani, kilichopelekea sasa uwepo wa Mungu halisi, wokovu halisi uondoke, kilichopelekea sasa kila kona kulia, kwa sababu Mungu akiondoka ni automatic mtalia. Mungu akiondoka ni automatic utajikuta unahangaika, una mume ndio, una mke ndio, una umri mkubwa ndio, lakini automatic unalia. Na wewe ninayeongea na wewe, najua sehemu kubwa ya kila ninayeongea naye, asilimia 99.99 yanayokuongea naye kuanzia clip hii, najua unalia. Najua unalia. Sasa nikwambie kwa nini uharibifu umeingia kanisani. Kwa nini uharibifu umeingia kanisani? Kwamba wanaotafutwa sasa, walio muhimu sasa kanisani ni wasomi sana, wenye mali sana, au wazee. Hao wana uhakika, anajua nikiingia kanisa lolote, uzee wa kanisa unaningoja, ushemasi unaningoja, ukatibu unaningoja, uchungaji unaningoja, uaskofu unaningoja. Leo hii maaskofu, leo hii wachungaji, sio tena waliopondeka mioyo, sio tena ambao njia zao ni safi. Hapana, ni alimadamu awe na cheti aidha cha theolojia au atokee mahali fulani, alikuwa Marekani, alikuwa Ulaya, ana ka PhD, ana kacheti fulani ka shule ya kawaida, ana kaduka mahali, ana kajumba. Na wakati fulani nimewahi kuhubiri maneno haya ya kwamba kama kwenye makanisa sasa, kama wewe ni shemasi, ni mzee wa kanisa, ni mchungaji, Ni askofu, hauna elimu, hauna fedha au si wa umri mkubwa, ujue uchaguzi utafanyika punde akitokea mwenye nafasi yake. Sasa watu hawa kwa asili Mungu hatembei nao. Watu hawa kwa asili Mungu anachukizwa nao. Watu hawa kwa asili Mungu hatazami sura zao, anachukizwa nao kwa sababu hutegemea zile namna walizo nazo. Lakini ndio watu walio na nguvu sasa makanisani, ndio watu waliokaa viti vya mbele sasa makanisani, ndio watu ambao sasa wanamonita mwenendo wa kanisa, ndio watu ambao sasa wanamonita hali ya mchungaji ahubirije, ndio watu wa baraza, mchungaji akihubiri namna yote au mhubiri yoyote akihubiri namna yote ya watu kupondeka na kunyenyekea kwa Mungu, ndo wakosoaji wakubwa, ndo wahariri wakubwa wa mahubiri kanisani. Kwa wamehariri mahubiri ya wahubiri. Sasa hivi wahubiri wanahubiri matakwa ya watu tu, wanahubiri matakwa. Sasa maisha ya unyenyekevu, maisha ya upondefu, mtu yoyote ambaye atatafuta namna fulani ya kupondeka kwa Bwana hana thamani tena kanisani, hana maana tena kanisani. Ndio maana sasa kilio kimeangukia kila kona. Watu mlidhani maendeleo yakija, mkijenga makanisa makubwa, mlidhani kwamba mtacheka, mtaimba, mtafurahi. Ona kilio kilicho juu yenu, ona migongano iliyo juu yenu. Hii ni kwa sababu msingi wa roho ya mwanadamu sio maendeleo ya vitu hivi. Msingi wa roho ya mwanadamu ni ile andiko ambayo nimesema mara kadhaa ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Tafuta kwanza kitu kilichoondoka sasa ni swala watu kutafuta. Daudi alikuwa mfalme, lakini anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ni hili, nikae nyumbani mwake siku zote. Alimada Bwana atanisitiri siku ya mabaya. Mfalme Yesu anasema siku zote Bwana anasikia kwa sababu anatenda mapenzi yake. Lakini ukisoma vizuri anasema kwamba usiku, mchana alifanya kazi, usiku alienda kulala kwenye mlima wa Mizeituni. Na mahali fulani anasema kwa nini kunitafuta? Hamjui ya kwamba imenipasa kuwemo nyumbani mwa baba yangu? Lakini sasa hivi watu wako kutafuta fedha, kwa sababu kinachohubiriwa sana kanisani zinatakiwa pesa ili wajenge makanisa, walishinde kanisa fulani, waonekane watu fulani wa maana. Leo hii kuwepo na kukesha na kungoja malangoni pa Bwana, hicho kitu haipo. Upentekosti sasa ni makofi tu na minyimbo na mipambio na mistepu ya kuzimu. Hakuna tena Upentekosti ambao unasikia nyumba zinalindima kwa maombi. Hausikii tena makanisa yakilindima kwa maombi. Sasa makanisa yanalindima mistepu ya kuzimu. Mizinzi ndio iliyotawala makanisani sasa. Miasherati, wewe unayenitazama, nakwambia msingi wa ustawi wa roho ya mwanadamu sio wingi wa mali, wingi wa elimu, wingi wa miaka. Msingi wa ustawi wa mwanadamu ni mwanadamu kupondeka moyo. Nasema wahubiri, hukumu inakuja ndio. Sasa hivi wazee wa kanisa kama tu, hata wazee sasa hivi wakija hata hapa kanisani kwangu wakija, najua tu kabisa uzee wa kanisa ni wa kwangu. Saa yoyote inayopata na haujampa uzee wa kanisa ndani ya miezi miwili mitatu, mwaka mmoja anahama, kwa sababu kuna makanisa yanatafuta wazee kama hao. Kwa wazee wanakuja, anaishi hovyo hovyo, anaishi anafanya anavyotaka. Mwambie kwenye maombi hana muda, ana majukumu mengi ya kifamilia. Wasomi wanaishi wanavyotaka, bila rushwa, vitoa rushwa katika mahali pao pa kazi, vihuni, vimalaya. Lakini vikifika kanisani vinataka nafasi za mbele. Usipovipa ndani ya mwaka mmoja vimehama. Nasema hivi, nitafika na mifupa, lakini nitafika na haki ya neno la Mungu. Nitafika peke yangu, lakini nitafika na haki ya neno la Mungu. Maendeleo yameondoa sura ya kanisa duniani. Maendeleo, ujenzi wa mikanisa, ununuzi wa mivyombo na vitu. Naikumbuka imani ya baba zangu, nakumbuka imani ya baba zangu. Walivaa nguo ya mpasuo, waliishi kwenye makanisa ya kawaida kabisa, lakini walitunza imani, waling'ang'ania kwenye imani. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hiyo vingine vyote mnajisumbua tu. Leo hii picha ya kanisa haipo, sura ya kanisa haipo, mipagani mitupu. Leo hii asimame mmojawapo ambaye anaona andiko hili linatimia kwake, apate kujitwalia kanisa tukufu lisilo na hila wala wala kunyanzi. Na kuhakikishia kwa jina la Bwana, tena usijidanganye, na ndivyo ulivyo. Nibishie utakapotuma ujumbe, nitukane utakapotuma ujumbe, na kwambia bila kungoja langoni pa Bwana siku zote, bila kukesha kwa maombi zaidi ya masaa 3 kila siku. Askofu wewe nilipagani, nabii wewe nilipagani, mwinjilisti wewe nilipagani, mhubiri wewe nilipagani, nilihuni wewe ni kipofu wa vipofu, unaongoza Upofu si lolote tena, ligonjwa unakotibiwa unajitibu unatibu kwa kujificha, ingawa unawaambia watu mimi nina upako. Muhuni ni muongo. Alimadamu hauonekani langoni pa Bwana kila siku, wewe hauna njia mpya ambayo umeianza wewe. Ungeanza wewe kila siku huko langoni pa Bwana, kwa hata wachache ambao uko nao ungeweza kumkuta msafi. Yesu amekuwa msafi kwa sababu hiyo. Daudi aliweza kuwa msafi kwa sababu hiyo. Musa amekuwa msafi kwa sababu hiyo. Elia amekuwa msafi kwa sababu hiyo. Na ndio njia pekee kwa makanisa haya ambayo mnataka marumaru tu, mnataka magitaa tu na mavyombo tu, mnashinda kuzurura na kwenye vikao na kwenye kula miwali kwenye mahoteli na mavitambi yaliyotoka hayo. Nasema ni mipagani tu, ni mipagani, ni mipagani. Na ninanyosha wewe askofu nilipagani, wewe mchungaji nilipagani, nabii wewe nilipagani, ambaye unadili na maendeleo lakini haudili na neno la Mungu ambalo lingekutaka kwanza wewe wa kwanza kungoja langoni pa Bwana na kukaa humo siku zote za maisha yako. Kuhani wa zamani ilikuwa kuhani kwemo nyumbani mwa Mungu. Wakuhani wa sasa ni wakuhani wa vikao na kwenda kula miwali na mikuku mahali fulani na kutoka mivitambi. Maendeleo yameleta kilio. Leo hii mama mchungaji unalia, askofu unalia, hata kama unatembea na litumbo unasema mimi ni askofu, unalia, unalia, unalia. Manabii unalia, hata kama unatabiria watu mema unalia. Nyumbani kwako kuna waka moto, ndani yako kuna waka moto, moyoni mwako mnawaka moto, unalia. Hautaweza kuwa salama kwa sababu ya jina kubwa la utume wa unabii. Utakuwa salama kwa sababu utabaki kwenye neno la Mungu na njia ya Mungu na kuondoa tamaa ya maisha haya. Abaki Bwana tu. Yeye kama ataruhusu tukawa na mali, amina. Hajaruhusu, amina. Lakini lililo kuu ni hili: ufalme wa Mungu kwanza, mengine tutazidishiwa. Haki, utakatifu kwanza, ambayo haipatikani isipokuwa kwa kukesha kwingi, kufunga kwingi, kungoja kwingi langoni pa Bwana kila siku kwa maombi mengi. Ndio maana nimeandika kitabu hiki. Bila maombi mengi utahangaika sana duniani na haiwezi kutokea ukawa safi. Nilijaribu, nina miaka zaidi ya 17 katika wokovu. Nimejaribu njia zote hizo, sijawahi kuona nia yangu, fikra yangu na moyo wangu ukiwa safi, isipokuwa kwa njia hii ambayo baba yangu ndio aliyoianza na angetaka tungeihubiri kwa nguvu yote, ingawa nahisi siwezi kusikilizwa kirahisi, haiwezi kufuatwa kirahisi maneno haya, lakini ndio injili ambayo nahisi Mungu alitaka ningeihubiri, na mhubiri yote anayejiita ni mhubiri wa kweli angaliihubiri. Hakuna jinsi, nitaendelea na nitabaki na ukweli huu hata kama hautasikilizwa. Sikiliza kipande kinachofuata, kipande cha wahubiri wa maombezi wamechangia au wameuchanganya ulimwengu, wamechangia pakubwa kuchanganya ulimwengu hata ifike mahala isieleweke kabisa wokovu ni kitu gani. Na wahubiri wa maombezi wamechangia pakubwa sana kutengeneza mazingira ya watu kuwa waovu. Wamechangia pakubwa sana. Kama kuna watu ambao hukumu yao ni kubwa sana, ni wahubiri wa maombezi. Wamechangia pakubwa sana kutengeneza mazingira ya uovu kuwa mwingi.